Anyway, mapema pale bana tulikuwa tumekuambia leo tutakuwa na wageni kutoka hapa hapa kwetu Mombasa, lakini pia wageni kutoka kwa Mama Samia, lakini pia kwa mama kwa yaitwaje?
Dr. Mwinyi.
Dr. Mwinyi. Yes. Hussein, right?
Yes.
Yes, sijakosea. Daktari Hussein Mwinyi, rais wa Zenji Zanzibar kule upande wa yaitwa Tanzania visiwani.
Ndani ya visiwani.
Tanzania visiwani. Alafu huku sasa huku ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Bara.
Anyway, wako hapa ndani ya studio. Tutaanza na mwenyeji wetu ajitambulishe, halafu sasa twende kwa wageni wetu ambao wamekuja, alafu watatuambia kwa nini wamekuja hapa Mombasa. Lakini tuanze na Hamis.
Naam, kwa majina naitwa Khamis Ali Khamis, ndio host wa Zanzibar Fun Divers hapa Mombasa.
Okay.
Yeah.
Alright, sawa. Tutarudi kwako.
Sawa.
Haya. Tuje hapa na hilo ulovaa kwanza ni nini?
Liko wapi? Nimevaa vitu vingi mimi.
Na la juu.
Ile au ile juu huku. Ile.
Mwilini.
Ile inaitwa joho.
Joho.
Aha.
Gavana wa kwanza hapa alikuwa na jina la Joho.
Naitwa joho. Mashallah. Sie kule joho ni aina ya nguo hii hapa. Waarabu.
Oh, we Mwarabu. Okay. Asa. Maji.
Mpemba huyo.
Karibu.
Naitwa Hanafi Said Salim almaarufu natumia Akhui, wengine wanaita Utofyoro, Faza na kadha wa kadha.
Otofioro.
Utofyoro.
Utofioro. Aya nini?
Yani maana yake ni test ya viungo vikali. Yani ni mkusanyiko wa viungo vikali, utapata testi gani?
Viungo vipi?
Pilipili, ndimu, limao, kama hivyo.
Oh, walikuwa ubainishe. Kuna viungo pia vya mwili.
Viungo vikali. Kwa kama hata kwenye mwili kuna viungo vikali itapendeza.
Safi. Haya, tuje kwa ndugu yetu hapa.
Kwa majina naitwa Mudhir Fadhil Mussa, lakini wananiita Aladini.
Aladdin.
Yeah.
Kwa nini wakuite Aladdin?
Kutokana na Zanzibar kule, alafu na hii machomo ninayofanya hii, kwa hiyo akaona kama kijana na utundu na anaelekea kwa mtu fulani, so akaamua kuniita Aladini.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. So hapo nje wewe umeshasikia kwamba kikubwa tunachokuja kuzungumza hapa ni kuhusiana na Zanzibar Fans Divers ambao wamekuja hapa.
Aiva. Yeah.
So turudi kwa Hamisi ambaye ndio mwenyeji, kabla sasa tuje kwa wahusika wenyewe ambao kwamba wamekuja hapa Mombasa. Watatuambia kwa nini wamekuja hapa Mombasa kuja kufanya nini. Hamis, wewe ndio mwenyeji wao. Kwa nini umeamua kuwa mwenyeji wao?
Naam. La kwanza, sababu ya mimi kukubali kuwa mwenyeji wao ni opportunity.
Alright.
Lakini ukiangalia opportunity hii si kwa upande wangu. Mi si rookie, si manager wa msanii yoyote, unanielewa?
Okay.
Lakini kila nikikaa I always look for the next generation.
Okay.
Nafikiri matunda tunayokula saizi ni matunda ya the older generation, ndo sisi tunakula matunda yake.
Kweli.
So tusipojitahidi sisi sahii, the next generation haitokula matunda mazuri kama vile sisi tunavyoyala. Sio kila siku tukae tulalamike sijui vile sijui hivi. We need to create a mazingira ya the next generation yawe mazuri. Kwa hivyo the main aim was the opportunity because Zanzibar wana bahari, tuna bahari.
Okay. Ndio.
Wako na Stone Town, tuko na Old Town.
Yes.
Eh?
Ndio iko Old Town.
Similarities naona kibao hapo.
Kweli sana.
Nikiangalia how their government works and how our government work hapa, we have more Yes, under their president Dr.
Government ipi? Ile ya kule ya visiwani, sio?
Mwinyi.
Okay.
Na tukiangalia under the leadership hapa ya His Excellency the Governor, naona we have more advantage. Lakini nikiangalia Zanzibar Fun Divers are making money. Our Mombasa divers are making nothing.
Oh. Kumbe wanatengeneza fulusi.
Bro, hao watengeza pesa bro, mimi sitaki nikudanganye.
Aya, kwanza swali linakuja hapa, Nagono utanisaidia. Kuna divers hapa Mombasa?
Yes, wako.
Fans divers wako hapa Mombasa?
Fun divers wako hapa Mombasa boss.
Mbona siwajui mimi?
Okay, and that is the main point ya hawa kuja hapa.
Okay.
The main point ya hawa kuja hapa is to mentor the divers we have in Mombasa and to show them the way
Okay.
Nini walifanya wao mpaka wakafika hapa walipo. That is the main aim ya Zanzibar Fun Divers kuja hapa.
Kwa sababu mimi hapa Gona
Yeah.
hawa sijawahi kutana nao.
Ndio.
Nishawaona tu.
Kwa mtandao.
Leo si kwa mtandao, nishawaona.
Okay.
Shapelekwa pelekwa kidogo safari safari.
Aha.
Nawaona tu.
Ndio.
Alafu sasa kwa mtandao wanatia fora, tuseme ulimwengu mzima.
Ndio.
Lakini ukisema kwamba hapa Mombasa wako na tuwaona wa Zenji kule Stone Town.
Naam. Ndio. Stone Town.
Nashindwa kuelewa hapa Mombasa mbona?
Ndio hiyo sasa. Main aim ni hawa waje wawafunze wa benchmark.
Okay.
Nafikiri kwa kizungu tunaita ku benchmark.
Okay.
So wenzetu wana benchmark kutoka kwao. And mi naomba tu unipatie maximum of 2 years. In 2 years time. In 2 years time na kuhakikishia utakuwa unaita Mombasa Fun Divers hapa waulize maswali.
Kwamba sasa wewe kama nani na?
Naam. Mimi kama nani? Mimi kama yeah, ndio.
Because umetupatia guarantee ya miaka 2, tutawaona Mombasa Fun Divers watakuwa
Mimi kama mtu ambaye amezaliwa Old Town na mtu ambaye nimeona vile ndugu zangu wa Zanzibar wamechange their art into business.
okay. Okay. All right.
Kwa hivyo I do not work for any government entity. I am not any associate, but nimeamua kutengeneza njia ya the next generation.
Okay.
Pengine nikuulize la haraka hivi kwamba unajua umeongea vizuri, lakini kuna ile ya kwamba angalau ingekuwa mwanasiasa tungejua tumfuata kwa ofisi fulani. Nataka ufafanue hapo. Je, sasa wewe unaanzisha team sasa ndio tujue okay, in 2 years time tutampata Hamisi akiwa mahali fulani. Ndio swali lile la wewe kama nani pale.
Okay bro, sianzishi team. I think team iko in existing. I think this is the second year.
Okay.
Yeah, si team iko in existing.
Oh, miaka 2 sasa.
Yes, yeah, Mombasa. Team iko in existing and ukienda kwa social media utapata wako tu.
Okay.
Yeah, the only thing is the fame yenye inatakaniwa na wananchi kuwaamini ndo haijapatikana. That's what I'm trying to do. Kisiasa sijui nini bro, Siko huko, kile kiti ambacho mimi nimekalia sasa hii chantosha. Sitaki kiti chengine.
Okay.
Nimekaa tayari.
All right.
Sitaki kusimama.
Wewe ushaka kusimama unako kazi.
Nishakaa bro. Sitaki.
Haya. Sasa huyo ni Hamisi ametuambia kwamba tuna Mombasa Fans Divers hapa Mombasa, wana muda wa miaka 2, lakini
In 2 years time
kwenye miaka 2 mingine inayokuja tutawajua, tunataka hatutaki, tutawatambua.
tutaona na tutawaita hivyo sasa.
So twende Zanzibar sasa kwa Dr. Hussein Mwinyi, lakini hayuko hapa, anawakilishwa leo kutoka Zenji kule. Tunaanza na CEO, afisa mkuu mtendaji. Kwanza wewe unapiga hayo machomo?
Mimi machomo najaribu sasa hivi.
Umeacha?
Sijaacha, nimestop kwa muda kwa sababu ya sababu maalum.
Okay, sababu maalum hiyo tusiingilie hiyo sababu maalum, tuiache. So yule ambaye anakusikiliza, kuna Mombasa Fans Divers. Na kama Hamisi alivyotupatia utangulizi ni kwamba nyinyi mmekuja, tuseme kwa kifupi, kutoa mafunzo ya kwa nini nyinyi kule mmebobea, mnajulikana ulimwengu nzima. Mimi kuna mtoto wa kike mmoja alikuja mpaka na jina lake mkaliandika, mimi siyawezi, sikutaka kuonekana. Akapiga na choma, anatoka Kilifi. Akapiga na choma pale pale mahali ambapo mna Forodhani pale.
Forodhani.
Ni kitu gani ambacho kwamba mmekuja kukifanya ili na hawa wa Mombasa waweze kufikia pale ambapo kwamba nyinyi mmefikia sasa hivi?
Kwanza moja ni kubadilisha akili ambayo walikuwa wanaifikiria na kuwapa hope.
Okay.
Unajua huwezi kufanikiwa kwenye kitu chochote, lazima uwe na hope na matumaini uwe nayo. Kwa hiyo sisi tulichokuja kukifanya kwanza cha mwanzo ni kuwaamsha na waamini kwamba wanaweza, kwa sababu kabla hapo zilikuwa kuna zile kasumba, oh, maana yake hamuwezi kama Wazanzibari, mna hivi na hivi, shafahamu. Kwa hiyo tukawa tunaona pia wana take time kuja juu. Tukasema hawa labda ni zile kauli za watu raia, mfano wana wa drop down na hivi.
Kwa hiyo tukaona kuna opportunity kubwa ya kuja kuwatembelea na kuwapa hamasa kwamba huu mchezo mtu yoyote anaweza akafanya. Na sisi kule kwetu mpaka wazee wapo wanaruka. Kwa hiyo sasa wao wakiwa ni kama vijana ambao damu zao bado mbichi, wanaweza wakalifanya hili jambo. Na hii ni mara ya pili tunakuja.
Okay. Mlikuja mara ya kwanza mwaka gani?
Tulikuja Disemba iliyopita.
Novemba.
Novemba, tulikuja Novemba hapa mwaka jana. Na tulichokifanya mwaka jana ni kuwapa zile skills wanatakiwa waamke kwa njia gani, wajitafute kivipi, kama vile usajili na nini. Unajua pale pia ni eneo la kiserikali.
Okay.
Na wao wakiwa ni vijana ambao wanatakiwa kubezi zaidi katika serikali pia.
All right.
Mchezo wao unajihusisha sana na mambo ya utalii. Na ndio maana pia round hii tulivyokuja tumemuona waziri wa utalii na alhamdulillah ni mtu pisi sana, tunashukuru.
Okay.
Yeah, at the same time tumemuomba invite, tumeonana naye na pia kwenye mchezo pia kwenye ufunguzi pia akaja.
Okay. So kabla niende kwa huyu ambaye kwamba yeye anadai yuko actively ana dive, na pia Gona atashiriki hapo kuuliza. Kule Zanzibar tunaona Forodhani. So hili swali sawa nilikuwa nimuulize Hamisi, lakini nitakuuliza wewe kwa sababu mwaka jana ulikuwepo na mwaka huu tena uko.
Tupo.
Hapa Mombasa ni sehemu gani ambayo kwamba wanafanyia hiyo huko kupiga machomo?
Zipo sehemu mbili.
Okay.
Kwa hapa Mombasa yenyewe wanafanyia pale Old Town, nini, Fort Jesus, front of Fort Jesus pale, na ndo sehemu tulioomba pia kiserikali pale watunukiwe eneo lile, kwa sababu unaona liko safe zaidi.
For Jesus, yes. Okay. Kwa nini? Kwa sababu ya
Kwa sababu pale liko safe zaidi, alafu pia ni eneo kwamba watu wanaweza wakaja wakaangalia kwa security kubwa kuliko zile sehemu nyingine za beach.
Okay.
Na sehemu nyingine ni Lamu kule. Lamu kwa kule pia.
Oh, nilikuwa manake nilikuwa niulize na hilo, manake Lamu zaidi pia inakaa zaidi Kizanzibari
Na Lamu kule.
na Lamu. So na Lamu amewafikisha Hamisi
Lamu bado hatujafika, lakini tunao watu hapo kule Lamu ya.
ambao wako huko Lamu.
Na watu tawa visit, ni mambo tu hayajakaa sawa basi.
Yakishakaa saa mtakwenda. Haya, gone.
Salimu, umetutenga kabisa watu wa Diani hapa. Tuangaliwe pia sisi na Kilifi. Lakini haya sasa. Na Malindi pale.
Pale Forodhani. Mna forodha yenu na nyinyi.
Pale kunaitwaje pale Buntwani.
Buntwani, yes.
Mbona mmeruka kabisa Lamu?
Okay.
Mimi
Ni Hamisi, Hamisi ni wa Old Town.
sawa basi. Mimi nataka kufahamu mwanzo ulikuwaje vile, kwa sababu nimefurahia kwamba hapa katikati umetaja kwamba kuna uhusisha sasa, umehusisha serikali, mkaweza kujua pengine security itakuwa vipi.
Kule kono hata paka kama Lamu. Zenji.
Mlianza vipi vipi haswa
Kwa upande wa huku kwenu?
kule kwenu tu bado?
Kwa kule kwenu.
Kule kwetu wenyewe huku mnasema ilituia ngumu. Yani ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu sisi tumekuja kutetewa na rais wetu wa sasa hivi Dr.
Okay.
Hussein Ali Mwinyi. Lakini kabla ya hapo ilikuwa sio vizuri, lakini pia ni vizuri kusema ili vijana wetu wa hapa wafahamu. Si ilikuwa tukipigwa na askari kwamba ule mchezo ni hatari, na ilikuwa ni jukumu lao, kwa sababu jukumu la askari ni kulinda amani na usalama wa raia.
Na usalama.
Kwa hiyo kwa kipindi kile askari walikuwa wanachukua jukumu la kuja si pale wanatupiga, sometimes tunalazwa vituoni. Tatizo kwamba tunaogelea. Shafahamu, na ilikuwa sio kwamba ndo kila siku tunaumia au kila siku tunakufa, na anaweza akachukua miaka miwili anatokea mmoja ndo kazini, hata kazi zozote ndo zilivyo.
All right.
Kwa hiyo imeenda hiyo na uongozi wetu tukaamka kufuatilia masuala ya kujisajili hivi na vile, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu walikuwa wagumu kutuamini kwamba nyinyi mtakuwa vipi watu ambao mko safe, na lile eneo tunaliona ni dangerous, na sisi pale Forodhani ulikuwa kuna mawe kuliko hata huku. Kwa unakuta tukiruka sisi kuna chamber special tunaenda tunapenya pale ambao kwamba hata watu wawili hawawezi kupenya. Kwa ilibidi yani sasa pale tufuatilie kuhusu uongozi, na ilituchukua toka mwaka 2007 na sisi tunafuatilia masuala ya usajili.
2007.
2007.
Hapo hapo ndio nilipataka hapo. Sasa tangu 2007 inamaanisha ni nyinyi wenyewe ama kuna watu waliwatangulia mwanzo alafu sasa ndio nyinyi mkapata hii ikiendelea?
Amna, ni sisi wenyewe.
Kwa hiyo idea mlikuja nayo wenyewe na mkaianzia wenyewe.
Sisi wenyewe kabla hapo alikuwa wazee wetu wanaruka.
Aha.
Wazee wetu walikuwa wanafanya, na zipo sehemu ambazo zinasifika yani kabla hata ile Forodhani pale.
Yes.
Kwa hiyo kule kuna sehemu kunaitwa huku Serena kule. Wenyewe wanaita mambo Msige Paki Hayati kule, wazee wetu ndo walikuwa wakiruka.
Oh, okay.
Na damage zilikuwepo. Mpaka leo kuna mzee mmoja hivi anaitwa Muhoma pale anapenda kujisuuza pale. Kuna sehemu pale yeye aliwahi kuumia pia sehemu ya kichwa hapo.
Sehemu ya kichwa.
Na ndio maana mpaka leo mzee yule pia hatumtoe shukurani, ndo sehemu ambayo tukimaliza kuogelea salt water tunaenda kujisuuza kwake. Na ndo mzee ambaye yani hawezi kwamba kusema hawa vijana basi, japokuwa na yale maudhi ni ya vijana tu, lakini tukimaliza naenda kujisuuza pale.
Oh, okay.
So ilikuwa ngumu na imetuchukua muda mrefu kwa sababu baadhi ya ofisi pia ilikuwa hazituamini. Hatuwezi kuzilaumu kwa sababu yani kwa kusema labda zilikuwa hazitupendi, lakini walikuwa wanalinda security zao.
No.
Yani tutawasajili vipi wa vijana wanakufa? Ushafahamu?
Okay. Ili haya mambo ya kufa umerudia rudia mpaka sasa napata mashaka kwa sababu juzi kati hapa kabla Gona aendelee nilipata taarifa kwamba mlikuwa mmefungiwa si kitambo sana, juzi juzi hapa December, right?
Juzi Disemba. Yeah.
Na pengine ni wakati wa likizo na wageni ni wengi, na pengine huo wakati ndo ambao kwamba pia na nyinyi mnapata kipato
Of course.
kwa wingi. Kwa nini wakawafungia? Na hizi harakati zimeanza 2007 mpaka sasa tuko 2025, bado miaka miwili ifike 20. Right?
Umri wa mtu.
Miongo miwili.
Miongo miwili. So kwa nini juzi hapa na kamba hii serikali ambayo kwamba iko kwa sasa iliwakumbatia, lakini mwezi Disemba mwaka jana wakasema wamewafungia?
To be honest kwamba lile jambo tulipewa adhabu ambayo haijatustahiki. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kama ikiwa sisi tumekosea basi ni alafu ile pia ni kwa mara ya kwanza ilitakiwa labda kama Wizara ya Utalii, mambo ya mila, desturi, silka zile za Mzanzibari, ushafahamu, yani mambo ya kuzingatia mila, wale ndo walikuwa watufuate.
Okay. Okay.
Sasa bwana we, hivi hii hairuhusiwi Wazanzibari, hii si mila yetu, hivi si hivyo, ushafahamu.
Okay.
Kwa sababu hata mtoto skuli kwamba anapokosea, mfano anapopatia 1 jumlisha 1, kesho akikosea 2 jumlisha 2 inabidi kwanza umfahamishe, so umpige au so umpe adhabu, kwa sababu jana umefundisha 1 jumlisha 1, au sivyo?
Oh, ndio hivyo.
Kwa hiyo sisi kwa lile kosa, mimi nilikuwa kama kiongozi wa Zanzibar Fun Divers, nahisi lile kosa na adhabu tuliopewa ilikuwa kubwa sana.
Kosa lilikuwa lipi?
Kosa lilikuwa kwamba ni bidada kutoka nchi za Europe.
Okay.
Naweza nikasema hivyo, ni kutoka nchi za Europe. Kwa hiyo yeye alifika pale, na kama kawaida sisi tunadili na swimming somersault.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu wanajua kwamba kwenda kuogelea ni lazima uwe na costume zake, au sivyo? Kwa hiyo yeye alikuja na nguo ambazo ni za kike za ndani tupu. Yaani mfano nguo ya juu sidiria, samahani na za nini, alafu na nguo ya chini underwear ile basi.
Okay. Okay.
Na yule mwanamke kidogo alikuwa ni mtu yani mwenye mwili wake ana mafuta mengi.
Kanenepa kidogo,
Kwa
Alafu mkamruhusu.
alikuwa mzito.
hiyo katika kwenda kuruka ile video ikaja ikaonekana, na ni watu wachache tu walichochea kwamba vijana wako hivi sasa hivi washakuwa
Oh. Wanakiuka maadili na nini.
wanatangaza uchi na vipi.
Oh.
Lakini sasa ukija ukiangalia mgeni anapokuja katika nchi yenu, hata hapa Mombasa, kwamba nyinyi mtaiga tabia zao ama yeye aige tabia zenu, na yeye atakuleteni tamaduni za kwao na nyinyi mtampa tamaduni zenu. Ina maana wao kule wanavyoishi ni tofauti na hapa kwetu. Kwa hiyo kwa wao lile jambo ni kawaida tu, ndio maana akaona pengine na hapa ni kawaida.
Inawezekana.
Si kosa lake yule mgeni, lakini kwamba angefahamishwa kabla basi ingekuwa ni right way.
Okay, nimeelewa. So mpaka sasa mahali ambapo kwamba mmefikia hilo lilifutika na maisha yanaendelea vizuri.
Alhamdulillah alifutika na sasa hivi tuko vizuri alhamdulillah.
Haya, so Gona, una la nyongeza ama tuende kwa dive?
Tuende kwa diver.
Haya, naenda kwa dive.
Sasa diver, mi nataka kujua sasa ni lipi haswa linafanyika lenye sijui kama tutasema ni utofauti ama, kwa sababu nafikiria kuswim ni kuswim.
Yeah.
Mi nipeleke kwa kile chenye mnakifanya haswa.
Kwa kitu ambacho tunakifanya kwanza ni tofauti.
Ya kwamba tunapo jump tunakuwa tuna freestyle nyingi ambazo tunafanya. Na pale wanakuwa kwa kwetu kule kunakuwa kuna fans wingi ambao kila jioni kila siku wanakuja pale, wanakuwa wanaangalia na wanajazana. Sometimes mpaka wageni wanakuwa hawana nafasi na wao kuangalia, wanakuwa wanaangalia ni wale wale wenzetu na wageni kutokea Dar es Salaam wapi wapi, ya wanakuja wanajazana pale. Sasa pale inakuwa ni kama tunafanya entertainment alafu tunafanya na kazi pia. Ya kwamba tumechoresha kwamba zile post ambazo mnazoziona zile kwenye mitandao za Welcome to Zanzibar, zile kwa kila mgeni ambaye anafika pale anafanyiwa, alafu na huku ikimaliza tu ile au hata isipoisha inakuja na entertainment ya kwamba kila mtu anaruka tu ili kufurahisha watu na yeye kujifurahisha moyo wake.
Yes.
Ya, kwa hiyo kuna vitu viwili vya kufurahi hapo.
Hamisi alitaja kwamba mnatengeneza hela, pesa mnatengeneza. Hapo mlianzia wapi hapo kwa mkajua hii sasa tunaweza pata mshiko?
Mkajua kwamba
Ya, unajua uhuru wa pale ulikuja ya kutambulisha ule mchezo kwenye mitandao ulikuwa ni 2019. Ya, ule ndo tulianza kutambulisha ule mchezo. So tukahaso miaka 3 kwa kufanya kile kitu kama ni free entertainment kwenye mitandao ili watu wavutiwe na kile kitu. Baada ya hiyo miaka 3 au tuseme miwili hapo ndo ikaanza tena hapo kuja hiyo pesa sasa. Kwamba tuka create mabango yale, kwa tunafanya kazi, tuna posti, kuna kwa sababu pale kuna vitongoji tofauti tofauti. Kuna wengine wana posti kwenye media na ndo wanapopata pesa, na kuna wengine wanapata pale pale. Ya kwamba anaweza akaja wageni 30, 40 kwa siku wakafanywa kazi pale na watu wakapata pesa yao nzuri tu.
Wakafanyiwa kazi.
Ya.
Unajua hapa ukisema kufanyiwa kazi wengine wataanza kuuliza
Nishakuelewa, ya. Nishakuelewa.
sasa wanafanyiwa kazi ipi yani?
Ipi yani?
Fafanua kabisa hapo tu.
Ni kwamba niseme Hamisi leo kaja Zanzibar.
Ndio.
Naam.
So namchukua mimi nampeleka Forodhani pale. Forodhani nipo na divers wenzangu. So tuna bango yetu ile ya Welcome to Zanzibar, tunamweka Hamisi kando, alafu tunafanya video na yeye. So tunamwambia Hamisi from Mombasa, welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata. Then divers wanaenda kuruka, wanatengeneza, wanaenda kuruka chomo, and then tuna publish, au yeye mwenyewe anakuwa anachukua kwa simu yake anaenda anapost mwenyewe.
Chomo.
Kwa hiyo hiyo yualipa.
Yeah, yeye anakuwa analipa sasa pale. Yeah.
In terms of dollars, in terms of Tanzanian cash.
Unavyotaka bro, unalipa pale.
Kwa hiyo sasa unajua wakati mwingine pia kuna ile charges zinakuwa tofauti kwamba mtu wa Tanzania hapa atalipa kiasi hiki, pengine wa East Africa kuna jumuiya.
Ya, iko.
Sisi watu wa jumuiya pengine pia tuko tunawekwa, alafu kuna wale wengine.
Mna rate yenu alafu ya
Rate ipo kwa social media accounts ambazo tukifanya kazi ndo tunataja hizo rate.
Aha.
Lakini kwa pale unapokuja, sio kila mtu maskini na sio kila mtu tajiri. Ya kwamba wewe tunakusikiliza kwanza. Bwana mimi nataka hichi kitu, kwa sababu anaweza akaja mzungu tu ukaruka wewe nini moja tu pale freestyle moja tu akakupa $100, tena then mkagawana na wenzako. Akaja Mswahili akakwambia mimi nina shilingi 5,000, 10,000, elfu ngapi, japokuwa haturuhusu hiyo ufanyaji wa kazi huo. Tulianza na idadi yetu ya kama 40,000, so tunaweza kufanya vile, ila tunakuwa tunakusikiliza na wewe unataka vipi yani.
Okay, so mimi nikurudishie nyuma, wewe pamoja na afisa mkuu mtendaji hapa, hiki ni kitu ni unique, wacha niseme ni kitu maalum tu, si kila mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya, na Hamisi atasadiki hapa.
Yeah. Yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho kwamba kilikupa motisha kwamba mimi hili jambo naweza nikalifanya na ni kipaji ambacho kwamba niko nacho naweza nikakifanya na kikaniingizia kipato? Ilianzaje?
Yeah. For the first nilikuwa naruka, ya kwamba nilikuwa ni kila siku nikienda pale kwenye kuruka pale, nilikuwa najaribu freestyle tofauti tofauti ambazo ni mpya ama nyingine nimekopi kwa watu lakini naitengeneza inakuwa nzuri zaidi.
Okay.
So then nilipokuja kubezi huku kwenye social media, so nikaona kitu chengine ya kwamba bwana, kama ukiruka maji kidogo, kuna yale maji ambayo hii ni nyayo lakini hapo ni hapa. Unatoka zako juu unatua chini. Nikaona kama ukiruka hivi unaweza ukaingiza viewers wengi na followers wengi na watu wakakutambua kwa wengi. So nikaanza kubezi na ile kitu ya maji kidogo. So then hapo nikaanza kupata followers, viewers ambazo ni nyingi sana.
Okay. Okay.
Yeah.
So wewe una akaunti yako kando na akaunti ya Niite club, right? Ni sawa nikiita club kando na hii ya club.
Yeah. Yes.
So kila mtu ana account yake kando.
Yeah. Yeah,
Alafu sasa kuna hii account moja
of
Ya club.
ya jumuiya ya Zanzibar.
course, yes.
Ya Zanzibar Fun Divers, yeah.
Zanzibar Fun Divers, yeah.
Zanzibar Fun Divers. But sasa swali langu mimi lilikuwa, wewe una wazazi.
Yeah, of course.
Ndugu yangu hapa manake amesema Said sana ni mtoto wa mimi, ndugu yake, si mtoto wangu tena. Yes. Yeye amesema kwamba kuna changamoto, kuna mzee huyu ambaye wa kusuza anasema alipata kovu, kuna ametaja masuala ya vifo. Wazazi wako wewe walipokuona unafanya hiki kitu, lazima kuna mashaka.
Yeah, kweli.
Wali mpaka wakuachilie sasa unaendelea kufanya na unapata kipato, ilikuwaje?
Kweli la kwanza kwamba mimi niliondoka nyumbani muda wa miaka 5 sasa hivi. Ya kwamba nipo peke yangu naishi na marafiki zangu, tunafanya kazi pamoja pale Forodhani. Lakini kwa upande wa wazazi kwenye kujua, ambaye nizungumzie mamangu kwanza.
Okay.
Mamangu hana simu ile ambayo mimi ninayo publish video zangu kwenye mitandao. Kwa hiyo anakuwa anapata tu story, bwana mwanao kafanya hivi huko kwenye mitandao, akaruka hivi, kafika sehemu fulani, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hiyo zile zinakuwa so important sana kwake yeye, anakuwa anashukulia tu, kafanya kitu kizuri, watu wanamuelewa sasa hivi.
Okay.
Kiupande wa baba huku anakuwa anaona lakini hatumi request, anakuwa anakaa kimya. Sasa sijui kama analichukulia kwake kama ni zuri au baya.
Wewe hujakwenda ukazungumza nao maana sasa hapo
Hamjashauriana pahali popote.
Hapo kwenye hiyo hatujashauriana.
Yaani wewe ulitoka zako nyumbani na ukafika, tuseme kwa huku tunasema ukafika mjini, ukaona hii ni fursa, ukaidakia na ukasonga na maisha
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, kwa sababu ndo fursa ambayo nilikuwa naitegemea na ninayoitegemea mpaka sasa hivi.
mpaka sasa.
Kwa hiyo ningewasikiliza au ningekaa nikashauriana nao, wangenipa fursa nyingine ambayo isingekuwa ni nzuri kwangu kiupande wangu mimi.
Okay.
Yeah.
So kuna swala la kusoma hapo, maanake nyinyi mmekuja kutoa masomo huku, right?
Yeah.
Inahitaji kwamba uende sehemu fulani ukasomee huku kuruka, maanake mimi tayari siwezi hata huko kuangalia naona ni dhiki, kuangalia kwanza mkipiga machomo kwangu ni dhiki.
Ndio. Yeah.
So inahitaji kuna taasisi fulani ambapo kwamba unakwenda unakaa unasema bana, kupiga machomo ni hivi, ili ukiruka kidole kibaki juu kitoe mshirizi wa maji, wafanya hivi. Iko ama ni wewe mwenyewe na kipaji chako na ujuzi wako na kusoma sehemu nyingine alafu ufanye?
Kwa mimi kiupande wangu mimi ilikuwa ni kipaji tu moja kwa moja. Ya kwamba nilianza sijui, lakini nilivyokuwa nikiangalia wanaojua naweza kuiga na nikafanya kama wao. Nikafanya kuliko wao. So tena hapo kwa aliyekuwa hajui tena anakuja mimi kama nawafanyia exercise nawafundisha, ya. Tunakuwa tunafundishana pale kwa no, kwa hulipishi kwa kufundisha.
Oh, unalipisha? Oh.
Lakini mwambie Salim kwamba hawezi kwa umri wake huyu atakusumbua
Unamfahamisha.
Sitafanya.
Anaweza.
Zipo, anaweza.
atakusumbua. Huyu hawezi. Mimi nakwambia mimi hawezi.
Sitafanya. Sitaki kuwadanganya.
Unamsikia? Hawezi. Kauli yake mwenyewe.
Sitafanya.
Pengine swali kwa CEO, kwa sababu ndugu yetu pale ametuambia kwamba angalau kuanzia 2019 pale ndo mlianza kuangalia hapa kunaweza kuwa tutapata kitu, lakini miaka miwili ama mitatu baadaye ndio sasa mkaanza kutengeneza pesa. Lakini awali ulikuwa umetaja kwamba tangia mwaka wa 2007 mmekuwa katika harakati za kuandikisha. Je, ni nini ambacho kimewapatia msukumo miaka hiyo yote? Because nataka kuamini kwamba kuanzia 2007 hamkuwa mnashika pesa yoyote, lakini mmeexist mpaka 2025. Ni kipi kimempatia ule msukumo wa kubaki pamoja hivyo mpaka baadaye ndio mkaja mkashika hela miaka 12 baadaye ama zaidi ya 10 baadaye?
Swali zuri. Na halafu pia kama nilivyotanguliza zamani, huu mchezo sie tumerisi kwa wazee wetu. Kwa hiyo hilo swali kama ukijiuliza we mwenyewe private pia utajua wazee wetu walikuwa wakifanya for fun na kwa mazoezi pia. Ule mchezo sisi tumeufanya sana ni mazoezi. Ushafahamu? Kwa hiyo ikiwa ni mazoezi kwamba kwa kipindi hicho sisi tulikuwa tukifanya, na hata kwenda kufuatilia usajili, ilikuwa hatufuatilii usajili kwa ajili ya kupata pesa. Hilo lengo lilikuwa halipo.
Okay.
Ushafahamu? Sisi tulikuwa tunataka tujisajili ili tuwe huru, Na ule mchezo wetu, ile sport ya.
Au muweze kufanya
Na hata kabla ya hapo pia wageni walikuwa wakija sana wanaangalia, lakini zamani tulikuwa tunafanya
For fun.
Mfano ila
for fun.
Ndio maana mkaita fun.
mgeni akipenda anatoa tipu ya.
Mgeni akipenda anatoa tip.
Oh.
Tena zamani ilikuwa mgeni anakuletea mwenyewe mkononi.
Oh, ukiruka pale nini?
Ukiwa freestyle mfano labda wewe style zako za comedy, mgeni anayependa comedy anakuja anakuletea.
Sasa hapa ndo mimi
Ukiwa wewe acrobatic anakuja anakuletea mgeni.
sasa hapa ndo mahali hii acrobatic, hii comedy unaifanya wakati unaruka ama unaifanya pale nje?
Wakati unaruka hiyo. Hizo style zipo tofauti. Nye kama mfano mtakuwa mna YouTube channel au labda Instagram, tutashare na nyinyi baadhi ya video mfano 3 5 mtaziposti, alafu na watu wataona.
Okay.
Kwa sababu hapa naweza nikawaonyesha nyinyi mkafahamu, lakini watu wa Mombasa wakashindwa.
Okay.
Na hichi ndo tulichokuja kuwapa wenzetu wa Mombasa, kwa sababu wao hata style wanayoruka ni style moja tu, tunaita fly basi.
Utashare na mimi hizo vitu. Okay. Hiyo fly hebu ionyeshe.
Na hiyo fly unakuwa unaruka mfano yani unajivuta unavokimbia, ukiachia tu ardhi unaenda kama ndege hivi.
Si unakuwa unaenda unanyosha mikono kama hivyo unaenda zako.
Ile ndo
Ndio fly.
Yeah, ndo fly.
tunaita fly. Sasa
Alafu ukifika huko kwa maji wangu waingiaje?
unaingia hivyo hivyo kichwa kichwa afu.
Unaingia?
Wewe usiulize vitu ambazo wanaogopa kufanya.
Sasa kwa kabla ilikuwa hivyo, na message ya mwanzo ambayo ilitushawishi kwamba hii tutapata kubadilika kutoka step hii kwenda step nyingine, ilikuwa tuliandika bana, mwenzetu anaitwa Jamali aliandika bango la kushawishi dunia iache vita.
Aha.
Watu wasipigane.
Yeah. Ilikuwa ni message
Okay.
Ilikuwa ni message tu ya kawaida ambayo kwamba alijitolea mwenyewe akaenda akaandika, bwana stop fighting, stop war, kama hivi, ushafahamu.
to the world. Yeah.
Sasa na ile message ilienda sana, ushafahamu, imeenda sana, yani dunia nzima.
Oh.
Ile ndo message ya mwanzo sisi kuipublish na ilo tutambulisha pia. Kwa hiyo pale tena watu wakawa alert, hawa madogo wataleta kitu gani sasa hivi, ushafahamu.
Okay.
Yeah.
Tukaanza sasa pale, baada ya ile ndo tukaleta idea sasa, itabidi sasa tuanze na wasanii, ushafahamu.
Oh.
Bahati nzuri akaja yule msanii wa Kenya, nani yule,
Lupita Nyong'o.
Ule wa kuigiza.
ndo akawa anakuja kina Lupita Nyong'o, yule mwanamume yule alikuwa mwanzo mwanzo yule,
Yeah. Mwanzo mwanzo
ambaye ana collaboration nzuri na Jamali ya. Sasa tukaanza kudeal na wasanii ambao kwamba sababu wasanii
wamekuja wengi.
Vio vya jamii.
Yeah.
ndio vio vya jamii. Kwa hiyo kuna wasanii wengine alikuwa tukiweka picha zao wana repost, ushafahamu, au wanakuja,
Wanakuja.
Kiki zikaanza.
Yes.
kiki zikawa zinakuwa nyingi. Au kama sasa hivi tuna urafiki mzuri pia na wao, yani muda wote tunawasiliana na msanii ambaye tunamtaka sisi, na video zetu wanazirepost.
Oh. Okay. So hiyo ndio.
Yeah.
Okay. So sasa hivi sasa tuje, manake umesema Mombasa Fun Divers, turudi sasa nyumbani, manake hawa wetu ni wanagenzi na tunataka wafike huko ulimwenguni kama vile nyinyi mlivyofika.
Yeah, au zaidi tuna yeah.
Nawapendea hivyo. Mimi watu wa visiwa mko hivi.
Wafike ulimwenguni na zaidi.
Yeah.
Au zaidi.
Okay.
Mbinguni naweza.
Okay.
Kwani hakuna mimi?
Haiko sawa. Tuendelee.
So hii elimu, because mmesema kwamba style ambayo kwamba hapa Mombasa wanaijua, na Hamisi alikuwa kidogo alikuwa ameomba nini kuondoka.
Naam.
So hawa wamesema kwamba style ambayo kwamba divers wako, wacha niwaite wako.
Naam. Wetu wote, hata wewe huko pia.
Hata mimi ni wao.
Ndio.
Nitakuja kuwaangalia kama hamtanifurahisha si waposti.
Ndio. Haina shida. Mi nilikwambia kitu kimoja tu.
Lakini lazima mimi
Miaka ni mingapi?
miwili.
Utawaposti bro.
Sawa. Napenda hiyo ghera na napenda juhudi. So hawa wamesema kwamba style yao ni moja ya kufly. Na ni juhudi gani ambazo kwamba pengine wewe na wenzako ambazo mmezieka kuona kwamba wanaiga na hizo style nyingine ambazo kwamba hawa wako nazo, ili kuhakikisha kwamba na sisi bana tutafika, tuweke mabango sasa.
Nafikiri vitu vitatu.
Okay.
La kwanza ambapo wamechukua personal initiative. Unajua wenzetu kama walivyokuambia walikuwa wakipigwa bro. Huko kwetu nimekuambia opportunity ni mingi. Opportunity iko huko, hakuna kupigwa, so unaona we are very free ama vipi?
Huko hakuna kupigwa, unajisukuma mwenyewe uende.
Sasa la kwanza, vijana mwanzo nafikiri on Wednesday tulikuwa na show pale. Watu wengi walikuwa hawajui, lakini tulikuwa na show for the first time. Tulifanya show ya Fun Divers in Mombasa for the first time.
For the first time mkiincorporate hawa wa Zanzibar.
Yes.
Okay.
And before that we were meeting the CEC, tourism
Na
Trade and Culture, Mr. Mohamed Osman.
Osman, yes.
So tukamwelezea mwanzo changamoto ya mawe. Unajua maji yanayoruka huu hawa wawili bro ni size ya mkono hivi.
Eh?
Unaona maji ukitia mkono hivi, yani maji depth yake ni mkono, kiganja chako cha mkono ndio depth ya maji yanayoruka bro.
Hayo naweza nikasema mengi hayo.
Nyinyi mwasema nini? Mbona sasa mbona hata mwataka kukoroga?
Sikukorogi bro, nakuleta kwenye point.
Maji.
Maji size ya kiganja cha mkono ndio yanayoruka. Hiyo ndio art venye iko sasa hivi. That is what is
Tutakuonesha video.
Usijali.
trending right now. So mpaka wao kufika hapo walifanya juhudi ya kutoa mawe, serikali ikaja ikawaona, ikawaunga mkono, ikawasaidia kutoa mawe, of which tumeiga direct na sisi.
Okay. Okay.
Juzi tulikuwa na msukumo huo kwa vijana, wakaenda wenyewe baharini wakaanza kutoa mawe, na nafurahi leo kutangaza rasmi ya kwamba Waziri Mohamed Osman amejitolea kuwatolea vijana wetu mawe pale Fort Jesus.
Kwamba hapo Fort Jesus tupige machomo.
Yes.
Yeah.
Kabisa bro. That is one. Two, waziri pia amejitolea kuwafundisha vijana safety.
Okay.
Yeah, unajua in order for them to do such things, lazima wawe na knowledge fulani kwa kichwa chao.
Okay.
So wenzetu wametufungulia njia.
Okay.
Hawa hawakufunzwa, lakini serikali yetu ya county imeamua kuwafunza vijana.
So
Yeah, kwa hivyo after getting full registration, we are not registered.
bado you're not registered. So
We are on process of registering them.
okay.
So after full registration, the county government imejitolea kuwafunza vijana hawa kuhusu safety.
Safety na kila kitu.
Yes.
So uko na vijana wangapi? Manake muda nao pia unakimbia.
Mpaka sasa nafikiri kuna vijana 12 ambapo wako pamoja.
Wako. Nyinyi Zanzibar Fans Divers club yenu na vijana wangapi?
Tunafika 100.
We. Samahani.
Ndio hivyo bro, tunajifunza kupitia wao.
Hii ni kazi. We.
Sasa kitu cha tatu nikimalizia, nafikiri ni acrobat.
Okay.
Unajua watu they are not looking from that perspective, eh? Yeah. Hii ni mixture of art and acrobat bro.
All right.
Yes, because someone cannot just flip twice to the water kama hana art ya acrobat.
Alafu akadunde kwa maji. Hana huo.
Kwa hivyo hawa watu hivyo vitu wanajifunza, and right now we like nitakwambia kuna wawili watatu tumewaona pale kwenye ile group ya Mombasa yetu, hawa wenzetu wamewaona, and they are very good, their body is very good in acrobat.
Okay.
So that is the next step that tunataka kuwachukua.
Kuna Wapemba hapa? Wapemba.
Tupo.
Mpo. Sasa nyote watatu ama nyi wawili?
Tupo, si tuna cabin hapo nje hujaiona. Tupo. Na Mpemba atakapokuwa popote hata kama peke yake anajihesabu ipo na wenzake.
Okay. Pemba. 91.7 mshatusikia huko Pemba.
91.7 ya FM. Nimeshawahi kusikia.
Basi.
Vizuri.
Imetosha. Yaani hiyo ndio nilikuwa nataka msikilizaji asikie.
Leo nilikuwa sitajiita cousin, lakini naona hawa jamani ma cousins wangu.
Kazi zako
Yeah.
Hawa tunajuana kabisa.
mabinamu
Hapa tukiongea hapa chini chini ndo tumefahamikiana
Ni ndugu, ni ndugu.
vizuri kwamba ndugu.
kwamba ni mandugu hao. Hawa ni mandugu zangu kabisa.
Mandugu.
Lakini kama hamjui kuogelea nyewe sio ndugu zetu.
Asubiri, subiri, usiwe na haraka.
Simekuja kutufunza, mtashika tu.
Nyinyi ni mandugu zetu bana.
Nyinyi mnataka ndugu, hamtaki ndugu. Anyway, turudi kwa Hamisi. Hamisi, ulikuwa unaeleza kwamba mchakato umeupanga na kwamba kwenye kipindi cha miaka miwili inayokuja, na ukatuelezea mikakati ya kwamba huku kidogo kuna afadhali kuliko kwa ndugu zetu ambao tayari wao wamebobea pamoja na changamoto ambazo kwamba wamepitia, lakini huku kuna sahali kidogo.
Naam. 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 Kabisa.
So wao wamesema kwamba wana wanachama 100.
Ndio.
Wewe so far sasa hivi club yako na wenzako mko 12. Kuna mwanya wa kwamba mtu akitaka kuja kuunga bogi anaunganishwa au masharti ni yapi?
Namba 1, naomba nikurekebishe kitu hapo kabla sijaelekewa vibaya huko nje.
Sawa sawa.
Wanaoruka kule Zanzibar wanaita makachu.
Kwetu tunaita machomo.
Makachu. Machomo. Kule ni makachu.
No.
Haya.
Nataka nikufafanulie kitu kimoja. Yaani mimi sina timu.
Okay.
Yeah, timu iliyoko ni nimeipata. Ni vijana wenyewe wamejiform.
Oh, okay.
What I'm trying to offer is my support. Mimi kama born and raised from Old Town.
Support kwa Old Town, yeah.
Sijui unanielewa.
Okay, nimekuelewa sasa.
Because kwenye roho yangu, if Old Town succeeds, we have succeeded.
Kila mtu amesucceed, yeah.
Yes.
Na Old Town ikisucceed, by the way, Mombasa nzima imesucceed.
Mombasa has succeeded. Yes.
Yes.
Mikakati ipo kama nilivyokuelezea.
Okay.
Vijana wanajitahidi. Na nafikiri baada ya masomo waliyopata na ambao wanaendelea kuyapata, ujue hawa wenzetu kama walivyokuambia mara ya pili kuja sasa hivi, na wataendelea kuja madamu inshallah nipo hai, nguvu Mungu kanipa, bro watakuja na wataendelea kuwafunza wenzetu.
Okay. Okay.
Na wenzetu, wito wangu wenye nawapa ni niko anything they feel like wananyongwa mahali ama wanahitaji msaada mahali.
Ndio.
Unaweza kuwa sio kipesa, unaweza kuwa kimaarifa, unaweza kuwa kinguvu, unaweza kuwa kiconnection, lakini kitu ambacho mimi nimejaribu kufanya is nimeamua tu kusaidia bro, kwa sababu hauwezi panda mbegu ya maharage ukavuna mbaazi.
Ndio. All right. Ukavuna pojo. Oh, kweli. Kweli, haiwezekani.
Kwa hivyo ni pojo kwa pojo.
Pojo kwa pojo tu.
Kwa hivyo mimi nitafurahi baada ya miaka 2 nikiona World Ocean Day inakuja kuwa hosted na host ni Mombasa Fun Divers.
Wow, inshallah naamini hakuna ambalo haliwezekani.
Yeah, hiyo ndo dhamira yangu. Otherwise najua watu wa Mombasa mimi. Mimi nimezaliwa Mombasa.
Na unawaelewa.
Ndio maana ni ulivyoniambia story ya kiti nikakwambia nishakaa, sitaki kusimama.
Hutaki kusimama.
Nishakaa.
Manake twajuana sisi hapa mjini.
Kabisa twajuana. Mtu akianza kuonekana tu anapiga harakati moja mbili ambao huyo
UMCA ule pale wa mji wa kale.
sitaki kiti. Sasa hii mji wa kale inaanza fresh, anatosha kuwa pale. Na mimi nitamsupport fully kwa sababu amesupport, anawasupport hawa vijana, anawasupport Mombasa Fun Divers, amewapatia full support, amewaona na I think anatosha.
Oh. Kwa sababu wewe umekaa.
Mimi I don't, sitaki kiti chochote, nimekaa tayari.
So wewe umekaa. Hutaki kusimama. Basi. Haya, so tukimaliza Gona, na wewe sasa nakupatia fursa ya kuona.
Mimi pengine niwaulize tu, uweza sema mafanikio yako ama ile kitu yenye unaweza sema hii mimi nafurahia nimefikia hapa, ilikuwa gani? Moja moja tu.
Mafanikio nilionayo kwa sasa si, unajua kila mtu ana personal yake. Mafanikio yangu sipendi kuyataja kwa sababu naweza nikawa yani naamini kwamba watu wengine wakisikia mafanikio yangu naweza nikawa drop wakakata tamaa na vipi, lakini
Wacha niligeuze. Umefikia yale malengo yako?
malengo yangu bado sijafikia.
Aha.
Lakini alhamdulillah.
Bado yeah.
Aha.
Ukiona
Na mimi vile vile namshukuru Mungu, lakini malengo bado.
Aha.
Anatumaini kwa uwezo wa Mungu hatakuwa muda mrefu nitatimiza malengo inshallah.
Ehe. Nimeangalia video zenu.
Yeah.
Views more than 100 million kwenu ni kama ni kitu rahisi tu.
Kawaida sana.
Na najaribu kuangalia na imagine vitu vingi, lakini sijui yani kama mnajiona wapi tuseme miaka 5 inayokuja.
Tuseme miaka miwili hii ya Hamisi.
Aya sawa, hii miwili, miaka 2 ijayo mnajiona wapi?
Tunaweza tukarogwa bro, tuna malengo hayo.
Basi. Achana nayo.
Mie kwa ufupi tu kwanza, mimi kwa malengo yangu mimi najua na miaka 2 nitakuwa na ndege yangu mwenyewe.
Sure, swafi, swafi, swafi kabisa.
Kwa mie ndege ya kwangu mwenyewe, kwamba kile ki flight kile ambapo kwamba bwana watu 5 10 kama hivi.
Ndege.
Hamisi vipi fresh ushaandaa huko?
Chopa.
Tunakuja.
Yeah, mimi nitakuwa kwa kiti chini ya rais.
Safi. Basi shatosha. Mimi nimemaliza. Ndugu zangu hao.
Wahusiana nao.
Back to you, Salim.
Mimi washamaliza. Hamisi amemaliza, ndugu zetu amemaliza.
Bas.
Mimi kitu ambacho nitasema, sitaki kuongeza maswali. Yaani kitu ambacho nitasema ni nimependa.
Yeah.
Yaani nimependa wasanii wengine wana get emotional.
Asante sana.
Ni ngumu mimi kuwa emotional, lakini nimeona ukarimu wenu. Unajua mtu akizungumza ukiwa unamsikia, kando na kwamba unafanya kitu, lakini unaiona nidhamu. Yule amesema kwamba hajaiwasiliana na wazazi wake kuhusiana na hiki kitu, ametoka miaka 5, lakini unaiona kuna nidhamu fulani ambayo kwamba akizungumza unaiona.
Yeah.
Alafu kuna ile kwamba mimi nimejua lakini sitakulipisha wewe kukufundisha. So mimi nakufundisha tu. Na ndio maana wametoka huko ambako wametoka, wamekuja kushirikiana na wanakisiwa wenzao. Manake Mombasa bado ni kisiwa, sawa na kule ambako kwamba wametoka, kuhakikisha wanayofaidika Zanzibar na Mombasa pia nayo pia ifaidike. Hilo tu, jazaa inatoka kwa Mungu. Sitaki kuongeza, lakini niwahongere kwa hilo.
Inshallah. Amina.
Lakini Hamisi, na kiti chako ambacho umekaa, wewe endelea kukaa. Na naamini mi napenda kuzunguka. Jana nilitoka hapa nikaenda Watamu. Sasa hapa nitashindwa kufika.
Utafika tu bro.
Basi sasa utanipata hapo. Napenda sana mimi kuona hivi vitu, lakini kufanya sifanyi. Hiyo nayo nikwambie, si ndafia nikae niangalie nicheke nifurahi niende zangu.
Ndio ilivyo. Kuna watu wanapenda kufanya.
Bro, wacha tusafishe mazingira, utakuja ruka tu, mimi nakwambia.
Amini.
Utaruka.
Agona ashakwambia sitaruka.
Utaruka bro.
Siruki.
Kuna yule jamaa anaitwa Tati yani.
Ataruka.
Ujue kama mara tatu yako bro, karuka juzi.
Huu ni uoga.
Utatoka tu woga bro.
Utatoka huo.
Oh.
Na alafu pia cha kuongezea, ningewaomba leo tumekuja kwenye redio hii ya Swahilipot Mombasa.
Yes.
Yeah.
Tunashukuru Mungu, lakini kwamba wito ambao tungependa kuutoa Zanzibar Fun Divers, nikiwa kama CEO, mambo mengi ambayo kwamba nimeyaona yanachelewesha wasanii ama vipaji vya vijana huko mitaani ni nyinyi waandishi wa habari.
Aya, je.
Nyinyi pia mnachangia, si mnatakiwa ni kwamba kitu kidogo mkifanye kiwe kikubwa.
Okay.
Vile yani watu wanakaa wanasikiliza. Tuna imani pia hapa wenyewe toka jana mmesema kwamba tunakuja sisi hapa, watu wengi wametega sikio.
Okay.
Na hata tulivyosema kwamba tuna show kesho ambayo ni juzi tumefanya, watu walikuja wingi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo andaeni matukio, TV ambazo mnatusikiliza ama yani mmetuona tayari Mombasa na mnatujua tuko vipi, lakini kwamba vijana wanahitaji matukio yawe makubwa.
Okay. Support. Okay. CEO amezungumza. Na hiyo imefika.
Cha mwisho naomba tukiondoka hapa mniwekee nyimbo ya nani ule nani At the Band wale uliza kiatu.
Siwezi kukaa na hiyo. Nani?
Uliza kiatu.
Producer, I need that song ASAP. Please.
Producer yupo.
ASAP yuko ataniekea hiyo Had the Band, bila shaka utaipata. So Hamisi, si tuseme asante sana kwa kuja. Ndugu yangu
Aladdin, naam, sina uoga.
Aladdin, alafu na
Sultan.
Akhui
ile jina
Hanafi
Utofyoro.
no Utofioro.
Utofyoro.
Tukuite Utofyoro tu.
Hilo mimi nimelipenda hilo.
Utofyoro tamu.
Sultan ni ya ndugu ya kazini yako Sultan.
Kwa mitandao kule.
Kwa Instagram Sultan.
Kwa hiyo na utamwita nani? Sultani au Utofyoro utamwita?
Sultan. Hii nimeona ile.
Sultan. Hizo video muoneshe wananchi bwana.
Unaona hilo? Safi, bila shaka zitafika. So asanteni sana kwa kuja na asanteni kwa darasa lenu kwa ndugu zetu hapa Mombasa.
Asante.
Si tumependa na tumefurahi na juhudi zako. Inshallah mimi najua zitazaa matunda.